Lakini Ronald ananisumbuaga sana. Na imagine hakuwa hivyo.
Okay.
Huyu mtoto hakuwa hivyo.
Ronald ndiye first born, si ndio?
Ndiye first born.
Anakusumbua aje na ni yeye anafaa kuwa anakuangalia kama mama?
Wanavaa machini. Naona hizi meno hizi ameweka, nikamuuliza, sasa unaweka meno ni kusoma utasoma hata utafikiria mambo ya raha za hii dunia.
Maybe hizo meno anaweka juu. Unajua au ni maybe ni akarusha
Na mshenea wanawake na akatoka huku nje kama amepayuka huko nje ya plot kwetu. Mshenea mkoro amepewa mshene. Sasa hata namuogopa asinigonge.
na kukugonga na let's hope atafika point ya kugonga, but
Anaona amechange mpaka huku kabisa.
You are not just a Kikuyu. You are not just a Luo. You are not just a Muslim. But you are now a new creature, a Jerusalem.
Yeah.
Now he say, now turn away from sin. You Jerusalem. Hakuiti Kikuyu. Kwa sababu now you were transformed to be not who you was, now to be a Christian.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Why were you washed with water? Why were you lapped with salt? Or clothed with those clothes, okay?
Yeah.
Now angalia hii. Wakati mtoto ako ndani ya mama yake, huwa anategemea mama yake akule kwa mdomo.
Yeah.
Alafu wakati amekula, chakula inapitia kwa placenta, inaingia kwa kitovu, mtoto anakula.
Anakula Yeah.
Na wakati mtoto anataka sasa kutoa uchafu, uchafu inapitia sasa kwa kitovu, inarudi kwa placenta, anapatia mama yake, mama yake anatoa.
Okay.
Lakini sasa Biblia inasema the day you were born, your cord was not cut. Hiyo ni kumaanisha wakati ulizaliwa na mama yako mzazi, alikuacha pale na cord yako na placenta yako, na akaenda zake. Akakuacha wapi?
Hapo.
Kumaanisha sasa wewe kama mtoto hautegemei placenta ichukue chakula kutoka kwa mama, ipitishie kwa cord ili ukule. Sasa hii sasa ni placenta sasa vice versa. Inataka sasa wewe ukule ili chakula ipitie sasa kwa kitovu, placenta ikae hai. Wakati niliingia hapa uliniambia Bwana Yesu asifiwe. Na nikakuhurumia sana. Nikajiuliza, okay, umesema Bwana Yesu asifiwe. Lakini how comes that unapitia haya maneno na hizi challenges ili hali wewe ni Myerusalemu? Do you get my point? Sasa in spirituality he is trying to say this. The day we are born again, praise the Lord. By the day the pastor laid the hand and you was transformed to be now a new creature, to be born again, now walking to the new Jerusalem. He's saying, wakati ulizaliwa mara ya pili, ukawa Mkristo, your cord was not cut. Which cord? The cord of your ancestry.
Okay.
Allow me to read from the book of Lamentation.
Okay.
In the book of Lamentation, chapter number 7, chapter number 5, and from verses 7. This is what the Lord says. He is saying, our forefathers sinned, and they are no more, but we bear their punishments. His father, remember, Biblia imesema your ancestry and birth. Your father was a Hittite, your mother was an Amorite. Kumaanisha mimi ama wewe ulizaliwa na mama yako maybe alikuwa Mjaruo na baba yako alikuwa Mkikuyu. Wakashikana. Na wameshikana, huyu baba yako alikuwa ni wale watu wa kuomba miungu ya Raibon.
Yeah.
Naye baba yako ni yule mtu wa kuomba miungu ya Mlima Kenya.
Yeah.
Wameshikana, wamezaa mtoto ambaye ako na Ulaibon na Mount Kenya na miungu ya wazazi wao.
Yeah.
Sasa our forefather sinned.
They are no more.
Mm.
We bear their punishment.
Mm.
Now listen, the reason as to why you are now struggling, you are struggling because you inherited, because maybe your mother waliachana na baba yako.
Mm. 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 Mm.
Maybe hawakuishi pamoja.
Mm.
Wanaishi pamoja?
Hapana.
Walikuwa wanaishi pamoja kama hawakuwa wanaishi pamoja.
Mm. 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 Mm.
Ukiangalia usha inherit. Kwa sababu kitovu cha kwenu ni cha kuolewa siku kadhaa, unazalishwa watoto, alafu unawachana na familia.
Mm. Mm. Mm.
Hicho ndicho kitovu cha kwenu.
Mm.
Do you get my point?
Mm.
Kitovu cha kwa kina mzee ni hasira na vurugu.
Mm. Mm. Eh.
Na ndio sasa imeshika kijana.
Mm.
So what we are here now to do, we are not here to kupaka dhambi mafuta.
Mm. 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 Mm.
Kukuambia mom, you are very good, you are very okay, oh I'm very sorry.
Mm. Mm.
Pole sana kwa vile mzee wako alikufanyia. Let me tell you, I'm not sorry.
Eh. Mm.
What you have to know is that the Bible says, he who gets a wife gets a good thing.
Mm. Mm. Eh.
Do you get me? Alafu anaongezea anasema, he holds a favor from the Lord.
Mm.
And now you as a wife,
Mm.
ulikuwa kitu kizuri kwa mume wako.
Mm.
Na huyu mume wako akapata favor kutoka kwako kwa Bwana.
Mm. Mm.
So akitoka anapata mankuli.
Mm.
Lakini vita ilitoka wapi? The Bible says, you man love your wife, and you wives submit to your husbands, and you kids obey your parents.
Mm. Eh. Mm.
Meaning, there is no any day you will expect obedience from your husband.
Mm.
There is no day you will expect submission from your husband.
Mm. Mm.
What you will expect from your husband, it is only love.
Mm. Love, eh.
But never, ever that your man will expect love from you, but submission.
Yeah. Mm. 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 Mm.
You get my point?
Eh, nimeshika.
Now, unastahili kujiuliza, ni wapi hapa nilikosea katika familia yangu?
Mm. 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 Mm.
Sio wewe ulikosea.
Mm.
Ulifanya vile inastahili kwa sababu kulingana na kitovu cha kwenu, sio kukaa na familia.
Eh. Mm. Mm.
Na njia ya kurudi kwa Bwana ni toba.
Mm. Mm.
Can you imagine? Ni toba.
Mm.
Kwa sababu ni kujielewa tu na kujua chenye tumefanya ikafanya tupate hii kichapo kutoka kwa Bwana.
Mm. Mm. Mm.
Because let me tell you, your daughter here, apende asipende, hata akiolewa na mtu mwenye ako na pesa ama hana, hata akiolewa na mtu mwenye angependa aolewe na yeye, hawataishi pamoja, kwa sababu kitovu cha kwenu huwa kinalishwa na kuzaa na kuachana na familia.
Mm. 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 Eh. Mm. Mm.
Naye kijana upende usipende, hata wahi oana akae na bibi, kwa sababu baba yake ni wa hasira na kuachana na familia, kuoa mwingine, kuachana na yeye, kwa sababu ukoo yao ilikuwa ya polygamy.
Mm. Mm. Mm.
Ukoo yao ni ya uasherati, ukoo yao ni ya hasira, na ukoo yao ni ya pombe.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unataka kijana wako aache pombe aende wapi?
Mm. Mm.
Na our forefathers sinned, they are no more, we bear their punishment. Now we are being punished because of our sin. So it is now for you. Actually, it is for you as a mother to repent on behalf of yourself, your family na ukoo.
Mm. Mm. Mm.
Ili sasa hii, kwa sababu ni Mungu anasemaga ni mimi hufikishia laana hadi kizazi cha ngapi?
Mm. Cha nne.
Kama hautaki kizazi chako sasa kifikiwe na laana ya kwenu ya hiyo tabia, utubu sasa.
Mm. Mm.
Mungu hataki kitu ingine.
Mm.
Sijakuja hapa nianze kukuambia shakara bagara krahar.
Mm.
Hiyo ni takataka.
Eh.
Hiyo ni upuzi. Hiyo ni kutoelewa.
Mm.
Hiyo ni kutusi neema na kutusi Roho Mtakatifu.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo masaa imepitwa na wakati. Masaa yenye tuko nayo ni kuongea ukweli iliyoko, because it is well narrated in the Bible.
Mm. Mm. Mm.
What else do you have to go and find there?
Mm.
Nikuja hapa kukuuzia uoga nikikwambia oh shaka kaka. No, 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 no.
Eh.
I'm not in that mood.
Mm.
The mood I'm in, it is to tell you the truth and to show you the way to the Lord.
Ni kweli.
Because you are not just a Kikuyu, you are not just a Luo, you are not just a Muslim, but you are now a new creature, a Jerusalem.
Mm. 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 Eh.
Now he say, now turn away from Sin. You Jerusalem. Hakuiti Kikuyu. Kwa sababu now you were transformed to be not who you was, now to be a Christian and a person who is walking to enter in the new Jerusalem. Do you get me? It is now your high chance, mama, to find your way back to the Lord.
Ni kweli.
Kwa sababu mimi hata naweza ongea hapa mpaka kesho. Lakini unajua moyo wako. Na wakati ninakuambia hivyo, unajiona wewe. Wacha nikuelezee. Wakati mwingine unakutaka kuna mtu ako na high tempers, anaanza kusema, "Kai, mimi nakuwa na high tempers." Sio high tempers anakuwa nazo. Ni kitovu cha kwao kinataka kukula, kiko njaa. Na shibe ni hasira. Mimi siwezi kaa kama sijakunywa. Sio kukaa, huwezi kukaa, unaweza ishi. Mimi kutoka kuzaliwa sijawahi kunywa pombe. Lakini unaweza ishi. Utaishi kwa nini? Kwa sababu umekata kitovu. Do you get me?
Nimeshika.
Nikiweza kuambia mimi ni nani na nikwambie mwenye nimenemiwa after ni nani na mwenye amenemiwa ni nani, unaweza nielewa? Mimi jina yangu mahali nimeitoa, nimepewa, nimenemiwa after my father's brother.
Okay.
Naye my father's brother alikuwa amenemiwa after guka yao.
Okay.
Huyo guka yao alikuwa wanawake wangapi?
Wanne.
Alikuwa mtu wa hasira na pombe. Huyo guka alikufa na gari yake akiwa mlevi. Akitoka
kukunywa.
My father's brother mwenye nimenemiwa after, alikufia kwa klabu, aligongwa na mwenzake kwa klabu akakufa kwa pombe. Sasa na mimi sasa nifuatane sasa na pombe ikaniue. It is now until you will know yourself. Go before the Lord and tell the Lord, Lord, listen, you died in Calvary because of my sin, and you said it is over. Now, what was that over? If you cannot, you can never deliver me. What you need, it's only deliverance.
Deliverance. That's what you need.
Kweli.
It is deliverance.
But man of God, I have a question.
Yes, please.
Make me understand. Jana vile tulikuwa hapa, the son anapush na mtu mwenye ni mzee kuliko hata mama. Okay? Sasa time yenye huyo madhe aliitwa, vitu vurugu ikaanza hapa. In the process, the other woman confesses that aliweza kulala na mzee wa mama na bado ako in a relationship with Ronald. Na kama mama anataka peace, lazima akubali Ronald wawane na huyo.
Imagine.
So mom was in a, okay, tuseme alichanganyikiwa juu hakuna vile mimi naweza kubali kijana wangu aoe mtu mwenye ni mzee kuniliko, si ni kweli? Another thing, hakuna vile naweza kubali mtu mwenye amelala na bwanangu alale na mtoto wangu. So mama ako ina such a dilemma juu haelewi hii kitu ilifikaje to a point mtoto wangu hadi mtu wa campus analala aje na mtu anamintroduce kwa bangi, kwa pombe.
Imagine.
Okay?
Ningetaka nikuelezee kitu moja na ningetaka unielewe. We have no other option. The only option we have, it is repentance. Listen to me. The only option we have, it is repentance. Do you know why? Umewahi ona mtu ameshikwa kwa sababu ya kuiba, amechapwa, amevunjwa mguu, ameenda hospitali, ametibiwa, anarudi nyumbani akiwa sawa. Unafikiria huyo hatawaibiwa, hataiba tena, lakini atapigwa risasi akufe kwa sababu ya kuiba. Kwa sababu hiyo ndio kitovu cha kwao. Do you get me? Kitovu cha huyu mzee, your dad, tunastahili kujua alikuwa anaishi maisha ya aina gani, alikuwa anakaa kwa njia gani, wao walikuwa wanaishi aje. Unaelewa? Kwa sababu usherati, wakati mko na spirit of the spirit of let me say polygamy, eh? Wakati mko na the spirit of polygamy, hiyo ni the spirit of sexual sin, the spirit of usherati.
Do you get me?
Mm.
Na spirit ya usherati hainaga age limit.
Mm.
Haina?
Hainaga age limit na hainaga aibu.
Mm. Ni kweli.
So unaweza kuta kijana yeye hana aibu, analala na nani?
Mm. Mm.
Bora tu atimize kulisha kitovu cha kwao. Sijui kama unanielewa.
Mm.
Mama mwenye alilala na huyu mzee wako na sasa tena ako na kijana yako, hata hajielewi, hajijui, hajui ako possessed na dhambi zingine za ukoo wa mbali sana.
Mm. Mm. Mm.
Let me tell you, the God I'm preaching here, it is the God, the God mwenye amewafikishia hizo laana. And let me tell you, our God, he is a no-nonsense God. Our God, he is a very true God. Na akisema ni yeye hufikisha laana mpaka kizazi cha nne.
Mm.
Hata huyo mtoto azaliwa akiwa mrembo, azaliwa akiwa kijana mkubwa na mwenye nguvu, hiyo laana lazima imshike.
Mm. Mm.
Haijalishi. Do you get me?
Mm.
Now,
Mm.
suluhisho inaweza kuwa hii.
Mm.
It is either we call them and talk with them like a family.
Mm. Naweza furahi sana. Mm.
So the son.
The son, even that mama, we can call them, we can talk with them.
Mm.
Can you imagine?
Naweza mpigia.
We can talk with them.
Naweza mpigia.
Mami, unaweza mpigia simu?
Alikuwa amekuja hapa asubuhi. Jana usiku alikuja akakula. Asubuhi amekuja akakunywa chai. Akaenda.
Yes.
Na hata hii masomo sijui kama anaendanga shule, mi sijui. Juu nilikuwa nakuja kwa hiyo point kumuuliza mambo ya natuma pesa shule. Unajua hatakai kuulizwa maswali, hatakangi. Sasa hata sijui, okay, mimi aliniambia madhe, acha niende nioge niende hivyo. Sijui wanaita aje hii kishenki yao. Kamwambia enda kijana, utaongea jioni.
Wacha nikwambie mama.
Lakini hataki point yenye nataka kuongea nimalizie.
Wacha nikwambie mama.
Mikono kunirusia.
The Bible says,
We kila wakati usiju.
the Bible says,
Mm?
teach your kids the good way and they will never depart away from it.
Mm. Hata wakiwa kubwa, ni ukweli.
Do you get me?
Mm.
Sasa there is a failure even kulingana na malezi.
Mm. Mm.
Malezi, eh?
Mm.
Kwa sababu wakati unalea mtoto vizuri na katika maadili mema na katika misingi ya kikanisa, hata kama ako kwa dhambi anajua ai, na huku sio kwetu na huku sio nyumbani.
Mm. Eh. Mm. Ni ukweli, ni ukweli pastor. Ni ukweli, ni ukweli.
Lakini ukiona eti kijana kwa sababu amefika mahali ametairi, akikwambia madhe mimi naenda hivi, alafu unamwambia ni sawa tuonane jioni, yeye anaenda tu eti kwa sababu sasa ametairi, amekushinda wewe, amekuwa mzima kukuliko.
Mm. Mm. Mm.
Kasichana kakianza tumatiti tukianza tukitoka nje, anataka sasa kuvaa bra zenye zinaonyeshana hiyo tumatiti.
Mm. Mm.
Kwa sababu ili aonekane yeye ni mama.
Mm.
Alafu akikuletea mtoto hapa akizaa, mnaanza kusema wanaume hawana adabu.
Mm.
Okay, it's okay. Lakini ulikuwa umelea huyu mtoto kwa njia inayofaa.
Mm. Ni kweli.
Na ndiposa you find
Mm.
mzazi wako kabla aolewe alikuwa na firstborn.
Mm. Mm. Mm.
Kabla wewe uolewe ulikuwa na firstborn.
Mm. Mm.
Yeah.
Na kabla msichana wako aolewe alikuwa na firstborn.
Mm.
Unashindwa kwani hii chain inaenda aje? Hapana, ni kitovu.
Eh,
Kitovu ya kwenu lazima kwanza uanzie na kuleta mtu.
na kitu, umenifunza kitu. Nimefurahi, umenifunza kitu.
Yeah.
Ni ukweli.
That's the reality in spirit.
Mm. Mm.
Si yuko hapa kukushinda ati hapa nikikwambia ati nini sijui mama hiyo shida itaisha, leta fungu ya 10 kaa nayo.
Mm. Mm.
Actually mama, chenye unaweza nisaidia nayo ya nguvu sana ni maji ya kunywa tu.
Mm. Mm.
I need nothing but your deliverance.
Okay. Okay. Okay.
So there is a possibility that mtoto wake will atarudi vile alikuwa.
You know, let me tell you, the Spirit of God, the Spirit of God, where there is truth, lazima even those spirit must come down.
Mm. Mm.
Irregardless, irregardless, they will have to cool down.
Ni kweli. Mm. Mm.
Mama, unaweza jaribu kumpigia. And if they wanaweza kuja na huyo nini?
Acha simu yangu.
You can just try.
Wakuje na yeye.
Wakuja wote wawili.
Mtumishi wa Mungu wakuje na yeye.
Yes, they can come. They can come.
So, okay, okay.
Yeah.
Mimi nitakubali kila kitu sasa. Wacha wakuje tu. Junior amejichagulia, Na ile mambo aliongea hapa.
Yes.
Pigie, then
Sijui ni mtu wangu, sijui.
Kana
Love that you show me. I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.